Mtazamaji, kuna wakati ambapo niliwauliza hapa ya kwamba ni nini haswa huwa inafanya wanawake haswa wale ambao wako uongozini, wale watu ambao wanahisia kwamba they have power. Ushaelewa? Sio wanawake wote ni wabaya, nataka tuelewane hapo kabla tujenge kwenye mjadala. Sio wanawake wote ni wabaya, lakini kuna wale watu ambao wanahisia kwamba yani jambo ambalo wanalifanya, they just do their things publicly without even thinking of what other people are going to, or the way other people are going to see them. Na niliwaambia kwamba kiongozi mzuri ni yule mtu ambaye anaangalia jinsi ambavyo yale mambo ambayo anafanya haswa publicly. Because lazima uelewe that you are a public figure. You are a role model. So anybody who sees what you do, anybody who watches you doing these things, especially wale watu ambao wanakuona kama role model wao, what are they taking you for? Like, what are they thinking? What picture is, or what is it that is coming into their mind when they see you misbehaving? So mtazamaji, hilo ndio jambo ambalo ningependa tulizungumzia, lakini kabla ya hapo naomba iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza uchukue sekunde yako moja ama zako mbili, ubonyeze alama ya subscription. Na shukrani sana kwa wale watu ambao tayari washaungana na familia hii. Nasema asante sana, Maulana azidi kuwabariki. Tukirudi kwa mjadala mtazamaji, nimeanza na hilo jambo kwa sababu kuna jambo ambalo limefanyika kule upande wa Murang'a. Na kule Murang'a women rep wa Murang'a ambaye anaitwa Betty Maina. Betty Maina ameingia kwa ile ligi yake Sabina Chege. Si vibaya, unajua lazima tuelewe, sio vibaya kushirikiana na wale watu ambao waliwachagua. Lakini mnashirikiana nao kwa njia gani? Haya mambo ambayo hao wanawake wanafanya, wanaume hawezi wakafanya. It is very much difficult kuona mwanaume kiongozi akishika mwanamke ati wanacheza naye. Ati sawa wako kwa podium, they are dancing, wanashikana viuno. You know, unaona mwanaume like this one of Betty Maina, unaona yani yeye mwenyewe anageuza makalio yake, yule kijana na ni kiongozi. Kiongozi ana familia. Sasa wakati ambapo unafanya haya mambo, wakati ambapo unafanya haya mambo yote watu wanatazama. You know, it is not about being happy with the people that elected you. It is about what picture are you portraying. That is the question. While doing this, what picture are you portraying? Na siye peke yake, hapo awali mliona kitu ambacho Sabina Chege alifanya. Sabina Chege anashikwa kiuno na wanaume tu. Aya, leo kitu cha kushangaza, Sabina Chege pia alikuwemo ndani.
Sabina Chege bado pia alikuwa tu ndani kwa hiki Kikuyu hili jambo, hao watu tu kushikwa viuno na wanacheza na okay, nimewaambia kwamba sio vibaya kucheza na watu, sio vibaya kufurahia na wale watu ambao, but there is a better way of doing it. There is a better and a respectful way of doing it. You can as well celebrate with these guys without portraying such kind of, okay, I really don't know. Kuna jamaa mwingine alikuwa anaongea naye akaniambia ya kwamba ni Mkikuyu tu, is a very very prominent businessman. Alikuwa ananiambia that Boni, let me tell you something, ya kwamba kama kuna jambo ambalo sisi Wakikuyu huwa linatuumiza ni wanawake wetu. So I really wanted to, I was eager, I really wanted to know more. Nikamuuliza, so unajaribu kusema kwamba sasa hivi nyinyi ambao pengine mmeoa ama mmeoana nyinyi wenyewe wakati mwingine mnaregret? Akaniambia, we, wakati mwingine sisi ambao tumeoa wake zetu tunaumia sana, na hata tunaona wanaume wanatoka sehemu zingine wanakuja wanaoa wanawake wetu wa Kikuyu. Yaani aliniambia, alisisitiza akaniambia kwamba Kikuyu ladies are very dangerous. So I've never had that mentality. Mimi mwenyewe sijai kuwa na hiyo mentality that this tribe is bad, these Kikuyus are bad, Kambas are bad, Luos are bad, Luhyas are bad. No, I normally see things like everybody is okay, we are just equal. But okay, kumbe kuna jinsi ambavyo Wakikuyu wanaelewana wenyewe. Kuna jinsi ambavyo Waluhya wanaelewana wenyewe. Kuna jinsi ambavyo Waluo wanaelewana wenyewe kwa wenyewe. But now this one of Kikuyus ndio ilikuwa is very dangerous because the narrative has been all along. I've been hearing people saying that kabila nyingine ikioa Mkikuyu, okay, when you see a Kikuyu lady around you, you should ask yourself very many questions because wanasema kwamba a Kikuyu lady hawezi kuwa around you kama hajaona potential. Sijui kama ni kweli, mtaniambia kwenye sehemu ya maoni that when you see a Kikuyu lady, if you're a man, if either you are a Luo man, a Kamba man, a Luhya man, or a Kikuyu man, or a Kalenjin, or maybe a Kisii, and you see a Kikuyu lady around you, yani yeye hapo tu haondoki. That Kikuyu lady ameona ka potential. Okay, when they see potential, when they are around you, they can be around you in two ways. The first one, they are ready to settle and they really know very well that you can take care of them because they see the way you do your things, they see the way they see you. So wanaona, okay, the potential in you comes in two ways according to them. Number one, they see the potential that you can take good care of them. That is number one. Number two, they see the potential in you as an opportunity to get rich. To get rich in this sense. Baada ya kufaulu, baada ya kuomoka, jinsi ambavyo wanasema baada ya kuomoka atafanya kitu na yeye mwenyewe atabaki na mali. Ata make sure kwamba mali yote imeandikwa kwa jina yake. So that is what I was being told by a Kikuyu friend of mine. Not my words. So tafadhali msianze kusema oh Boni. Tafadhali sio maneno yangu, ni ya one of my friend, a very prominent businessman, is a Kikuyu guy, is in this country. Yeah, sitasema najua mnataka kujua sana ni mtu gani, lakini naomba tu for the sake of let me just keep his name private and the business that he does is good, doing a very good business, but let me just keep that. So this one, hili jambo linanishtua sana kuona wanawake ambao ni viongozi wenye wanapasa kutuonyesha njia. Unaona yale mambo ambayo kina Karen Nyamu anayafanya. Karen Nyamu, Sabina Chege, ndio hiyo Betty ndiye Betty pia ameingia. So I don't know who is next. Kitu ambacho sijui ni kwamba nani mwingine, nani ataingia kwa kikundi hiki. Kwa sababu hiki kikundi ni kikundi cha wale wanawake ambao yani hao wenyewe ni kama washasema they've given up. They are saying that whatever come may. But now my question is this. What picture are you portraying outside? The other time uliona Karen Nyamu akilia baada ya kupigwa ngumi kwa macho, na baadaye anasema alafu kidogo kidogo unaona tena anaenda kwa penye wanauza pombe, ananunua pombe ya 400,000.
Pombe moja 400,000 atanunulia mbaba. Hiyo hela imetoka wapi? Ni mwanaume gani atatoa tu 400,000 kununua pombe tu? Eh? Yaani haya mambo ambayo hawa wanawake wanafanya. So my last question is this. Should we ban or should the government ban? Because I know hili jambo la 50-50 or a third gender rule must be considered in parliament or anywhere. Is really making a lot of problems, really causing a lot of problems, especially for the leaders that are arising and even Kenyans themselves, the families. Because what picture is this? What are you portraying outside? You are a women rep. What are you showing people? Hata jinsi, okay, kuvaa si vibaya, lakini okay, naweza nikasema jinsi ambavyo Sabina Chege anavaa ni nzuri. Okay, Sabina Chege dresses decently. But now what she does after dressing that decently, after dressing the decent dress and what she does are two different things. And then sasa angalia the way Betty Maina amevaa, alafu jinsi ambavyo anacheza. Yani, are you seeing? Mtazamaji, sasa kuzungumza mengi, ningependa nipe nafasi kwenye sehemu nayo pia uniambie maoni yako ni gani kutokana na hili jambo la hawa viongozi wanawake kufanya mambo ambayo yanadunisha wanawake ambao ni viongozi kwa nchi yetu ya Kenya. Lakini cha kushangaza pia ni kuna watu tu ambao wanasherehekea. Mtazamaji, nisikie maoni yako.